Ministry of Water, Sanitation and Irrigation, Eric Murithi Muga. Ministry of Roads and Transport, Davis Chirchir. Ministry of Information, Communication and Digital Economy.
Karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. William Samoei Ruto anaendelea kubadili na kuteua mawaziri wapya ndani ya baraza lake la mawaziri. Chini ya miezi 6 ambayo imepita kuanzia mwezi wa 6 mwaka wa 2024 mpaka sasa, tunaweza kusema ya kwamba William Samoei Ruto amebadilisha baraza lake la mawaziri zaidi ya mara 5. Hapo jana kuna mawaziri watatu ambao waliweza kuapishwa, akiwemo Lee Kinyanjui, Mutahi Kagwe pamoja na William Kabogo. Na ndiposa hizi nafasi za mawaziri watatu ziweze kupatikana, inamaanisha kuna wale ambao walipoteza kazi. Na cha kushangaza mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa tu akirudia wale viongozi ambao wamekuwa tu kwenye ulingo wa kisiasa katika serikali yake. Hajakuwa akiwahusisha hawa vijana wa Gen Z ama hii generation ambayo ilimpigia kura pale mwaka wa 2022. Yeye amekuwa akiwateua wale watu ambao tumewazoea, zile nyuso tu za kawaida ambazo tumekuwa tukiziona kwenye ulingo wa kisiasa. William Samoei Ruto amekuwa akisema ya kwamba hii serikali yake ni ya kuhusisha kila mtu, ni ya kuhusisha vijana, lakini bado hatujaweza kuona vijana ambao wamehusishwa katika baraza lake la mawaziri. Hata katika zile nafasi ambazo anaendelea kuzipeana ndani ya serikali, bado anapea tu wale viongozi ambao wamekuwa kwenye ulingo wa kisiasa ama viongozi tu ambao bado tumekuwa tukisema ya kwamba hatuwataki na hatutaki uongozi wao. Kando na hawa mawaziri ambao William Samoei Ruto amewaapisha na kuwaingiza ndani ya serikali, bado ameendelea na kupeana nafasi zaidi kwa marafiki zake na watu ambao bado wako ndani ya serikali. Kwa mfano, hapo jana William Samoei Ruto kuna watu kadhaa ama viongozi kadhaa ambao aliweza kuwapatia nafasi ya kufanya kazi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. President Ruto appoints Gladys Wanga's husband George Wanga as the non-executive chairperson, EPRA. President Ruto appoints Aisha Jumwa as a non-executive chairperson of the Kenya Roads Board. Huyu Aisha Jumwa, mtazamaji wangu, kumbuka aliwahi kuwa waziri hapa nchini Kenya, lakini baada ya yale maandamano ya mwezi wa 6 mwaka wa 2024, wakati William Samoei Ruto alikuwa anabadilisha baraza lake la mawaziri, huyu Aisha Jumwa hakuweza kupata nafasi tena. Sasa mwaka huu inaonekana William Samoei Ruto ameamua kumrudisha tena ndani ya serikali na kumpatia nafasi. CS Soipan Tuya appoints Millicent Omanga as member of board of director of Kenya Shipyards Limited. Huyu Millicent Omanga, kumbuka mtazamaji wangu, hapo awali alikuwa ameitiwa nafasi ndani ya serikali, lakini akaweza kuikataa kwa sababu zake mwenyewe, akasema ya kwamba hatoweza kufanya kazi na serikali ya William Samoei Ruto. Na hata baada ya kupewa hii nafasi ya kufanya kazi kama mmoja ya members of the board of directors of Kenya Shipyards, hatujui kama hatakubali ama bado ataikataa. Baada ya waziri wa kilimo Mutahi Kagwe kuapishwa hapo jana, inaonekana tayari ameanza kumfanyia William Samoei Ruto kazi, kwa sababu hapo jana ndio huyu waziri Mutahi Kagwe pia na yeye alifanya appointments kadhaa katika pale kwenye wizara ya kilimo. Agriculture CS Mutahi Kagwe appoints Adan Abdullahi as a member of the Kenya Sugar Board for a period of 3 years. He also appoints the following to the National Livestock Development and Promotion Service for 3 years. Dr. Hassan Guyo Roba, Ekurudi Chris Ekistan, Honorable Alois Loitomaga, Uba Gedi Ibrahim, Justin Simayai Rakita. Hizi tu ni baadhi ya appointments ambazo mtazamaji wangu tunaendelea kuzishuhudia sasa hivi ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Na unajua mtazamaji wangu, William Samoei Ruto amekuwa mjanja kwa sababu anaendelea kuwatafuta Wale wapinzani wa serikali yake anawaleta ndani ya serikali na anawapatia nafasi ndiposa waweze kukimya, wasiendelee kuikashfu na kuikosoa serikali ya Kenya Kwanza. Kumbuka hili jambo halijaanza sasa hivi. William Samoei Ruto alianza kutengeneza broad-based government pale mwezi wa 6 mwaka uliopita baada ya maandamano ya kupinga mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Hapo ndo tuliweza kuona vile ambavyo alianza kuwateua mawaziri kutoka kwenye upande wa upinzani wa ODM. Na wanne ya mawaziri wake sasa hivi, mtazamaji wangu, tunaweza kusema ya kwamba wametoka kwenye upande wa ODM. Na mwaka huu pia inaonekana sasa na yeye ameanza kuelekea zaidi kule Mlima Kenya. Anajua vyema kabisa endapo hataendelea kupeana nafasi mingi kule Mlima Kenya itakuwa ni vigumu kwake kupenya na kuingia Mlima Kenya pale mwaka wa 2027. Lakini mtazamaji, ujue sasa hivi ground kumekuwa kumoto, hata afanye nini Mlima Kenya imeondoka kwa William Samoei Ruto. Hata ateue nani, hakuna ambaye ana uwezo wa kurudisha Mlima Kenya kwa upande wa William Samoei Ruto. Seneta wa Narok County Mheshimiwa Ledama Olekina ako na ujumbe kwa William Samoei Ruto baada ya hizi appointments ambazo zimekuwa zikifanywa mara kwa mara ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Stop recycling old politicians into state jobs and employ the youths. William Ruto, this is the only way you will inject new blood energy into the economy. Kwa mtazamaji, unaona hata viongozi wengine wanashuhudia kabisa William Samoei Ruto amekuwa akileta wale watu ambao tumewazoea hapa nchini Kenya. Wale viongozi tu wa kawaida bado ndio anaendelea kuwapatia kazi pale serikalini, lakini vijana ambao wanastahili kujenga siasa za siku zijazo hawana nafasi ndani ya serikali. Wao hawatambuliki, bali tu ni wale wale zile zile nyuso za zamani ndio zimeweza kuingia kwenye ulingo wa kisiasa. Kwa mfano kama hawa kina William Kabogo, kina Mutahi Kagwe, kina Lee Kinyanjui, hao ni viongozi ambao mtazamaji wangu wamekuwa uongozini hapa nchini Kenya, lakini William Samoei Ruto hataki kuwaondoa hawa na kuleta hawa vijana ili waweze kuimarisha uchumi wetu hapa nchini Kenya. Na mtazamaji, tunapoendelea tu mbele, William Samoei Ruto huenda akafanya mageuzi zaidi katika ili baraza lake la mawaziri baada ya waziri wa utumishi wa umma Mheshimiwa Justin Muturi kuandikisha ujumbe kinyume na serikali ya Kenya Kwanza. Huyo ni baadhi ya mawaziri ambao sasa hivi wanatarajiwa huenda wakafanyiwa impeachment ama wakang'atuliwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Pia kuna mawaziri wengine, mtazamaji wangu, huenda wakajiondoa wao wenyewe. Kuna ripoti, mtazamaji wangu, ya kwamba sasa hivi pale State House kuna tofauti ambazo zimeanza kushuhudiwa kati ya William Samoei Ruto na baadhi ya mawaziri wake, hasa mawaziri kutoka kule Mlima Kenya. Kuna baadhi yao ambao hawako tayari kuendelea kuwa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza kabla ya mwaka wa 2027. Na endapo watajiondoa ama watang'atuliwa, inamaanisha bado William Samoei Ruto atarudi tena ground, aanze kutafuta mawaziri wengine awaingize ndani ya serikali ya Kenya Kwanza. Lakini kama vile ambavyo nimekuelezea mtazamaji, William Samoei Ruto amekuwa akitafuta wapinzani wake. Watu ambao wamekuwa wakiongea kinyume na serikali yake ndio anawatafuta na kuwaweka ndani ya serikali, ndiposa waendelee kunyamaza, wasiendelee kuikosoa serikali yake na wafanye kazi pamoja katika shughuli zake hapa nchini Kenya, hata kama ni mambo ya kumdhulumu mwananchi, hata kama ni mambo ambayo yanaenda kinyume na zile ajenda zake, ikuwe hakuna mtu ambaye anaweza kuzipinga. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yako ni gani kuhusiana na haya maamuzi ambayo unaona William Samoei Ruto anaendelea kuyafanya, kuweka appointments zaidi ndani ya serikali, lakini hakuna vijana ambao wanahusishwa katika hizi appointments. Je, unaona tukiendelea mbele William Samoei Ruto atabadilika aanze kuzingatia kuwaweka vijana ndani ya serikali, ama yeye ni kama hayuko tayari kufanya kazi na hawa vijana kwa sababu wao ndio wanaendelea kuipinga, kuikosoa na kuikejeli serikali ya William Samoei Ruto pale mtandaoni? Nitakomea hapo mtazamaji, lakini usiende mbali, Nitakuwa narudi vipunde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Kabla sijatamatisha, na kuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizi habari ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.